Mheshimiwa Mwenyekiti, ubadhirifu wa bilioni 11 ya makusanyo yaliyotakiwa kwenda benki kupitia posi. Bilioni 11 watu wamekusanya, pesa wameweka mfukoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, wengine baada ya kuona zimepelekwa hizi mashine za posi kwa ajili ya kuzuia wizi, wengine walizizima. Chamwino walizima mashine ya posi kwa siku 1905. Uvinza walizima mashine ya posi kwa siku 1133. Ushetu walizima mashine ya posi kwa siku 397. Sengerema walizima mashine ya posi kwa siku 185. Mnajua kwa nini wanafanya hivi? Kwa sababu tunawalea. Wapo hao wakurugenzi. Hapo anakuja kwenye kamati anakuambia unajua, tumewapeleka TAKUKURU tukauliza muda gani? Miaka 3. Kwa nini tusiseme TAKUKURU kichapo? Bilioni, waheshimiwa wabunge, 11 za makusanyo kwenye majimbo yenu watu wametafuna. Alafu wanaambiwa wanapelekwa TAKUKURU, wengine bado wapo kwenye vituo vya kazi. Alafu tunataka tuyanyamazie haya. Mnakumbuka wakati rais anapokea ripoti alivyozungumzia mikopo hii ya asilimia 10. Fedha ambazo hazijakusanywa zimeongezeka kutoka bilioni 47 mpaka bilioni 88. Mchanganuo wake sasa, mchanganuo wake unaambiwa milioni 900 ni vikundi hewa, milioni zaidi ya 700 eti vikundi watu wamechukua mkopo afu wakagawana, bilioni 2.5 eti vikundi sasa hivi havijishughulishi na kazi yoyote. Naomba niwaambie watoaji mikopo, mwenyekiti ni mkurugenzi, yuko afisa maendeleo, yuko DT, yuko afisa mipango. Inakuwaje kuna vikundi hewa vinapewa mikopo? Inakuwaje kuna vikundi vyenye thamani ya bilioni 2.5 eti havifanyi biashara? Inakuwaje eti kuna vikundi vya thamani ya milioni 700 eti watu wamepewa mikopo afu wakagawana? Mnajua kwa nini? Kanuni ya mikopo imesema wazi, kabla hujatoa mikopo lazima ukatoe elimu, lazima utembelee vikundi, lazima ujiridhishe na biashara wanayofanya. Alafu wanakuja kuleta majibu mepesi kwenye pesa zaidi ya bilioni 88 ambazo zingejenga zahanati, ambazo zingejenga vituo vya afya. Wako ofisini, wako ofisini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wakati muafaka tukamshauri Rais tuanze kuangalia sifa za wakurugenzi, uteuzi wake. Mkurugenzi ndio CEO wa halmashauri, anatakiwa awe na weledi wa kutosha. Isiwe tu tunateuana kwa ajili ya kutoa zawadi. Matokeo yake ndiyo haya, watu wanashindwa kutimiza majukumu yao kulisaidia taifa hili.